Zaidi. Makambi Mtaa wa Chuo Kikuu 2026. Mbarikiwe sana.
Be blessed abundantly.
Tunamshukuru Mungu kwa ibada ya leo.
We're so grateful to God because of this today's worship.
Toka tumeanza makambi yetu na sasa tunaelekea miisho ya makambi.
Since we began, and now we are approaching the end.
Jioni hii ya leo tumehudumiwa na mashemasi.
This evening, we've been served by the deacons and deaconesses.
Wako wapi mashemasi? Naomba msimame.
Where are you? May you please?
Hawa ni mashemasi kutoka kanisa la Chuo Kikuu.
Those are the Chuo Kikuu deaconesses.
Na fungu kuu
And the key verse
tumeletewa na Jonathan Gwalugwa.
has been brought to us by Jonathan Gwalugwa.
Tafadhali simama usalimie watu.
Can you stand and greet us?
Lakini somo la sadaka
The offertory
tumepatiwa na mchungaji Michael Mtokambali.
The offertory service has been brought to us by Pastor Michael Mtokambali.
Mungu akubariki sana mchungaji.
May the Lord bless you, Pastor.
Na kwa wakalimani,
The interpreters,
tunao wakalimani wawili wa lugha za alama.
We have two sign language interpreters.
Tuliye naye sasa ni John Zakaria
Now is Evangelist John Zachariah.
na baadaye atakuja Robinson.
Then Robinson will be the next.
Na pia tuna wakalimani wa lugha.
Also, we have interpreters.
Wa kwanza tunaye Frederick Daudi, alafu Filbeta Magidanga atasimama na mchungaji.
The first one is Frederick Daudi. Then Filbeta Magidanga will be while the pastor will be preaching.
Na kama kawaida,
And as the norm and the custom,
mchungaji Msafiri Mtenzi
Pastor Mtenzi
atasimama baada tu ya Jehovah Shalom akapela
just stands as soon as the Jehovah Shalom Acapella
watakapotuletea wimbo.
has brought us an item.
Na mimi mwenyekiti wa jioni ya
There was, oh, thank you for that.
Asanteni.
There was a pastor
Kulikuwa na mchungaji
of other Christian denomination.
wa madhehebu mengine ya Kikristo.
He went there, the southern part of Tanzania,
Alienda maeneo haya ya kusini mwa Tanzania,
and he started preaching and saying a lot of things about Jesus and about God.
akasema na kuhubiri mambo mengi kumuhusu Yesu na Mungu,
And he told them about his ability to fight the demons.
na akawaeleza uwezo wake wa kupambana dhidi ya mashetani.
And he proclaimed, if you think you are strong enough, come tonight.
Na akasema kama unajidhani na kujihisi una nguvu, njoo usiku wa leo, utaona.
You will see. Somebody went there and said, you better be careful.
Na kuna mtu akamuonya, jiangalie,
You better learn from an Adventist pastor.
ni vyema ukajifunza kutoka kwa mchungaji wa Kiadventista.
He has been here for some time. He knows how to go about. But for you,
Amekuwepo hapa kwa muda sasa, anajua namna ya kuendesha mambo hapa, lakini kwa wewe,
oh, I don't care about that.
akasema sijali,
Do whatever you want to do, but you won't be able to do anything.
fanyeni mnachotaka kufanya, lakini hamtaweza kufanya chochote.
Demons.
Mashetani.
Then the next morning,
Kisha asubuhi iliyofuata,
this one I've been told,
na hii nimesimuliwa,
I have not seen by myself, but I was told by someone who saw.
Nilisimuliwa na mtu aliyeona, sikuona kwa macho yangu mwenyewe.
And he said the next morning,
Na akasema asubuhi iliyofuata
that pastor
yule mchungaji
found himself at Ubungo.
akajikuta yuko Ubungo.
with all his luggages and his beds and mattress at Ubungo Terminal.
Akiwa na magodoro yake na mabegi yake na mizigo yake yote akiwa katika kituo cha mabasi Ubungo.
And he said,
Na akasema,
"I will never, never go back to the southern Tanzania."
sitarudia kamwe kwenda katika maeneo haya ya kusini mwa Tanzania.
Demons, witchcraft surrounds you everywhere.
Mashetani, uchawi unakuzunguka kila mahali.
Thank God that we have been protected
Tunashukuru Mungu kwamba tunalindwa
by the angels of God.
na malaika wa Mungu.
So here are several weapons that will help you.
Kwa hiyo hapa kuna silaha mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia.
Please take note.
Tafadhali zingatia.
We read from the book of Ephesians
Tunasoma kutoka kitabu cha Waefeso
6, 10, 13.
6 fungu la 13.
This is what the Bible says.
Na hiki ndicho Biblia inachosema.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
So it's not about us.
Sio, kwa hiyo sio sisi, ni juu ya Bwana.
It's about the Lord. Vaeni silaha zote za Mungu
Put on the whole armor of God,
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
that ye be able to stand against the wiles of the devil.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya nyama na damu, damu na nyama,
For we wrestle not against flesh and blood,
bali ni juu ya falme na mamlaka. Take note.
but against principalities, against powers. Zingatia,
Falme na mamlaka.
principalities and powers.
Yako mamlaka ya nguvu za giza yanayofanya kazi.
They are principalities of evil powers that are working.
And they are almost controlling everything.
Na yanakaribia kutawala kila kitu.
And these days they're even controlling people among God's people.
Na wanajaribu kutawala hata kati ya watu wa Mungu.
You better be careful.
Ni heri ukawa makini.
Juu ya wakuu wa giza hili.
Against the rulers of the darkness of this world.
Rulers.
Watawala.
Wako watawala katika nguvu za giza.
They are rulers of the darkness of this world.
Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Against spiritual wickedness in high places.
If you say you don't believe on witchcraft,
Kama unasema huamini katika uchawi, hili ni fungu kwa ajili yako.
now this is the verse for you. Kwa sababu hiyo,
Wherefore,
twaeni silaha zote za Mungu,
take unto you the whole armor of God,
mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kushindana siku ya uovu.
that ye may be able to withstand in the evil day,
Na mkiisha kuyatimiza yote na kusimama.
and having done all to stand.
So at the place of your work,
Kwa hiyo katika sehemu zako za kazi,
the demons are there.
mashetani yapo.
You have your children in school,
Una watoto wako shuleni,
pray for them before they go to school.
waombee kabla hawajaenda shule.
The demons, they are around everywhere.
Mashetani yapo kila mahali,
At home,
nyumbani, kila mahali.
everywhere. If your wife is doing something, may going to a job or she has some business she's doing,
Kama mke wako anaelekea kazini au ana kazi fulani anaifanya,
you need to pray for her.
unahitaji kumwombea.
When you are traveling, we've heard about sacrifice.
Unaposafiri, tumesikia kuhusu habari za kafara.
Be very, very careful.
Kuwa makini.
We need to pray always.
Tunahitaji kuomba kila wakati.
Don't let your children go to school or go out before you pray for them.
Usiruhusu watoto wako kwenda shule au kutoka bila kuwaombea.
It is extremely important.
Ni muhimu sana.
Now, this is what I've decided to do today.
Sasa hiki ndicho ambacho nimeamua kufanya leo.
Now, I've read for you, I've warned you.
Nimesoma Biblia mbele yenu, nimewaonya.
Now I want to tell you a mission story.
Sasa nataka kuwaambia habari za utume.
Now you can relax.
Sasa mnaweza mkabarizi na kusikiliza.
and listen. We are going to a dark area.
Tunaenda katika sehemu ya giza.
And here there were some Christians who ran away from this place because of witchcraft.
Na hapa kuna Wakristo ambao walikimbia eneo hili kwa sababu ya uchawi.
And we, the Adventists, we say, okay, we want to go and start a church there.
Na sisi Waadventista tukasema tunahitaji kwenda kuanzisha kanisa mahali hapo.
But before we do that,
Lakini kabla hatujafanya hivyo,
let us train this person. We train him.
hebu tuwaelekeze hawa watu.
Train him for evangelism.
Tuwaelekeze na tuwafundishe kwa ajili ya uinjilisti.
If you as a church, you want to do evangelism, you need to train people before that.
Kama ninyi kama kanisa mnahitaji kufanya uinjilisti, ni lazima muwapatie watu mafunzo kwa ajili ya jukumu hilo, ili wafahamu nini wanatakiwa kufanya na nini tunatarajia kutoka kwao.
So they know what to do and what to expect. Now,
Sasa
I took this man with his family,
nikamchukua mtu huyu pamoja na familia yake
his Bible, tracts, and all their luggages.
na Biblia yake, begi lake na mizigo yake yote.
I drove the Land Cruiser all the way to the bush.
Nikaendesha gari mpaka huko porini kabisa.
It was a very tough trip.
Ilikuwa ni safari ngumu sana, lakini hatimaye tukafika.
But finally we reached. When we reached at that village,
Tulipofika katika kijiji kile,
a certain old lady,
bibi mmoja alikuja kwetu
he came to us and he said, "It looks like you are the boss."
akasema, unaonekana kama wewe ndo mkuu wao.
I said, "No, I am a pastor."
Nikasema hapana, mimi ni mchungaji.
Now, I want to ask you one question.
Akasema nataka kukuuliza swali.
Do you love this person?
Je, unampenda huyu mtu?
I said, "Yes, I love him. He's my pastor."
Akasema ndio, nampenda, ni mchungaji wangu.
If you love him,
Akasema kama unampenda,
take him back with you.
mchukue na umrudishe,
Because he has only 7 days before he dies.
kwa sababu ana siku 7 tu kabla ya kufa.
And I'm saying this out of experience.
Na ninasema hii kutokana na uzoefu nilionao.
Come with me.
Njoo nifuate.
We followed her.
Tukamfuata
And we saw the graveyard.
na tukaona eneo la makaburi.
He said, "You see, this one and this one is for pastors.
Akasema hili na hili ni kwa ajili ya wachungaji waliofariki.
They died here.
Walifariki eneo hili.
Now, the next one will be for your pastor.
Sasa linalofuata tunaliacha kwa ajili ya mchungaji wenu.
So would you like that to happen?"
Je, ungependa hicho kitokee?
I said, "No, I think I don't."
Nikasema nadhani hapana, sipo tayari kwa hilo.
But I said, "Okay, let me talk to him and see what he says."
Nikasema basi ngoja tuongee naye tuone anachosema.
And say, "My friend, you have heard what this lady is saying? No, what do you say?
Nikamwambia, rafiki yangu, umesikia anachokisema huyu bibi, wewe unasemaje?
Are you staying or you are going back to me? Back with me?
Unakaa au tunarudi wote?
Whatever the decision you make, it's okay.
Uamuzi wowote utakaofanya ni sawa kwangu, kwa sababu jambo hili linahusisha maisha yako.
Because this is something to do with your life. For me, I wouldn't want to lose you at all."
Kwangu mimi nisingependa kukupoteza kabisa.
He said, "Pastor, I am staying."
Akasema mchungaji, ninabaki.
But the wife said, "No, I'm not staying."
Lakini mke akasema hapana, sibaki.
So I went back with the wife and children.
Kwa nikarudi na mke na watoto, na yule mchungaji akabaki.
The man stayed. So the death sentence was already pronounced for him. 7 days, you are not there.
Na tayari adhabu ya kifo ilikuwa imeshatangazwa, baada ya siku 7 atakufa.
Demons. The power of darkness.
Mashetani, nguvu za giza.
Many people have lost their life because of these demons.
Watu wengi wamepoteza uhai wao kwa sababu ya haya mashetani.
And even Jesus, he encountered one of the somebody who had demons.
Hata Yesu alikutana na mtu mmoja aliyekuwa na pepo wachafu,
The army of demons, the legion.
aliyekuwa na jeshi la mapepo ndani yake, legioni.
So I went back with the woman and the pastor said, "You pray for me."
Kwa hiyo nilirudi na familia, mke na watoto. Mchungaji akasema niombee.
Every day midnight, the man was praying.
Kila siku usiku wa manane mchungaji yule alikuwa akiomba.
And I urge you to pray.
Na mimi ninawasihi ombeni.
You are living among the people who are not good.
Mnaishi katikati ya watu wasio wema.
If it was not for Jesus, you wouldn't have been there.
Isingekuwa kwa ajili ya Yesu kuwa katika maisha yako, usingekuwepo hapa.
He stayed. First day,
Yule mchungaji akakaa siku ya kwanza.
he heard the sound like the voice of the woman saying, "Get out of our village, get out of our village, we don't want you here."
Akasikia sauti kama ya mwanamke usiku ikimwambia, ondoka kijijini kwetu, ondoka kijijini kwetu, hatukutaki.
And he said, "No, I'm staying."
Akasema hapana, ninabaki.
He went outside,
Akaenda nje, anatazama nje,
looking around. He sees somebody walking and saying something.
anaangalia, je, kuna mtu anatembea na kusema jambo?
He cannot see. He was trying to do like this,
Haoni mtu. Anajaribu kufanya hivi, hakuona chochote.
could not see. 5, 6 day.
Siku ya tano, siku ya sita, siku ya sita,
The sixth day, that old lady going around once again.
yule bibi kizee akaja tena pale, anamwambia leo ni siku yako ya mwisho,
"Today is your last day. Tomorrow you die.
kesho utakufa
And you will see blood as a sign.
na utaona damu ikiwa ikikuonesha na kuwa kama ishara kwako, ile damu ni ya kwako.
That blood is yours." He went outside.
Akaenda nje,
He found blood all over the house outside.
akakuta nyumba nzima nje kuna damu iliyomwagika.
He prayed and prayed and we prayed for him.
Akaomba sana na sisi tukaomba kwa ajili yake.
I said, "Maybe you can come back, please. You can come back."
Akasema labda tutarudi.
He said, "No, I'm not coming back. I'm staying."
Akasema hapana, sitarudi.
He stayed.
Akabaki.
Now, at midnight,
Sasa katikati ya usiku mnene
there was a lightning.
kukatokea radi.
He heard the sound that he has never heard in his life.
Akasikia sauti na ngurumo ambayo hajawahi kuisikia katika maisha yake,
But it came and then he went back to a different location.
lakini ilikuja na kuenda katika uelekeo tofauti.
So it's like the lightning hit his house and then he went back to hit another one.
Ni kana kwamba ile radi ilipiga katika nyumba yake na kwenda kupiga sehemu nyingine tena.
Few minutes after that, he heard people crying, "Oh, the old man is dead, the old man is dead, the old man is dead."
Baada ya dakika chache akasikia kuna mzee amefariki, kuna mzee amefariki.
So the angel protected him and the lightning fired back to that man and he died.
Kwa hiyo malaika alimlinda yeye na ile radi ikaenda kumrudia yule mzee na akafariki.
So the power of darkness is real.
Kwa hiyo nguvu za giza ni halisi
And it is there to hinder the work of God.
na ipo ili kuzuia kazi ya Mungu,
To make sure that the good news is not preached
kuhakikisha kwamba habari njema hazihubiriwi katika dunia hii ili Yesu arudi.
to the world for Jesus to come. In that incident of Jesus Christ,
Katika nyakati zile za Yesu Kristo
he was even told, "You leave our place. Go, we don't like you here.
aliambiwa kabisa, ondoka, hatukuhitaji hapa, hii ni himaya yetu,
This is our territory. This is not, it's not for you."
hii eneo si kwa ajili yako, ondoka.
Leave. And Jesus left.
Na Yesu akaondoka.
The power of darkness.
Nguvu za giza.
So that man, when he died, they buried him.
Kwa hiyo wakamzika yule mtu aliyefariki.
So the next grave was not for our pastor, but was for that old man.
Kwa hiyo kaburi lililofuata halikuwa la mchungaji wetu, bali la yule mzee.
You dig the trench for a good man.
Ukichimba kaburi kwa ajili ya mtu mwema,
You will go there yourself.
utatumbukia humo wewe mwenyewe.
When you know this is a good person, it's a man of God, be careful.
Unapofahamu kwamba huyu ni mtu mwema, mtu wa Mungu, kuwa makini, inaweza ikakurudia.
It might backfire. Be careful.
Kuwa makini.
And the people there, they said, "No,
Watu kule wakasema hapana,
our chairman is gone.
mwenyekiti wetu ameenda, tutaendelea.
We will continue." So that man came and said, "I'm very happy I didn't die, but the work is going on."
Kwa hiyo mchungaji yule akarudi akasema, namshukuru Mungu na nafurahi sikufa, kazi inaendelea.
After the death of that man,
Baada ya kifo cha yule mtu,
5 people made their decision.
watu watano walikata shauri,
Now they said, "This is the church of God."
wakasema hili ni kanisa la Mungu.
They couldn't kill that pastor. These are the strong people for Jesus.
Hawakuweza kumuua yule mchungaji. Hawa ndio watu wa Mungu na kanisa la Mungu.
5 people gave their lives.
Watu watano wakatoa maisha yao kwa Mungu.
Thank God for the brave people who are ready to sacrifice for Jesus Christ.
Tunamshukuru Mungu kwa watu werevu walio tayari kujitoa kafara kwa ajili ya kazi yake.
Are you ready to do that?
Uko tayari kufanya hivyo?
There was time I went to America.
Kuna wakati nilienda Marekani, Nikaenda kanisani, nikawahubiria, nikatoa shuhuda.
I went to the church. I preached to them. I gave the testimonies. They said, "Wow, this is powerful."
Wakasema, "Oh, hiki kitu ni kizuri."
I said, "Now 3, 4 young men who are ready to go with me."
Nikasema, haya vijana watatu wanne walio tayari kwenda na mimi.
They said, "Oh, Pastor, no, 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 that is for you."
Wakasema, hapana mchungaji, hiyo ni kwa ajili yako mwenyewe.
Are you ready to go for Jesus Christ?
Uko tayari kwenda kwa ajili ya Kristo?
He's ready to protect you.
Ataenda, atakulinda. Yesu atakulinda.
He's there for you.
Yupo kwa ajili yako.
He's there to avert the dangers so that you can preach the gospel.
Yupo tayari kukuepusha na hatari ili uhubiri juu ya Injili.
The Chuo Kikuu Church.
Kanisa la chuo kikuu,
Let us do something for the work of God.
tufanye jambo kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Go to the remote areas, do something.
Nendeni katika maeneo ya mbali na kufanya jambo.
Do your work in those territories for the devil.
Fanyeni kazi katika himaya za shetani.
And then the man said, "Okay, now, Pastor, you come and do the evangelistic series."
Sasa akasema, mchungaji, sasa njoo na ufanye mahubiri hapa.
I said, "I'm coming. Don't worry, young man, I'm coming."
Nikasema, usijali kijana, ninakuja.
We went there.
Tukaenda pale.
The first day we put the PA system in place.
Siku ya kwanza tukafunga mitambo yetu na kuiweka.
We started, I don't know why they're doing. They are kissing the mic.
Tukaanza kwa Unajua sijui kwa nini watu wanabusu mic.
They are kissing. So they tried, they kissed and they kissed and they kissed the mic.
Kwa hiyo wakajaribu kuibusu na kuibusu kipaza sauti, lakini hakuna kilichofanya.
Nothing came. Try the generator, the generator could not start.
Wakajaribu generator lakini haliwaki.
And those people who practice witchcraft, they are there. We will see.
Na wale wachawi wamekaa pale wanasema tutaona.
And the top official for them,
Na afisa wao mkuu kabisa akaja kwangu akasema, wewe
he came to me. He said, You think you will preach today here?"
unadhani utahubiri hapa leo?
He looked at me.
Akaniangalia akasema, unaonekana ni mtu barubaru.
He said, "You look handsome." Not today, those days.
Of course, sio leo, ni kipindi hicho.
I'm no longer handsome. I'm a dying man.
Sasa hivi ni mtu anayeelekea kufa tu.
And then, you know what he did?
Unajua alifanya nini?
He did like,
Akafanya
and he spit on my face.
na akanitemea mate usoni.
He wanted to see the reaction.
Akataka kuona nitatoa mrejesho gani.
But I was calm.
Lakini nilikuwa mtulivu.
I took my handkerchief.
Nikachukua kitambaa changu,
I wiped the saliva.
nikafuta yale mate na nilikuwa tu kawaida.
And I was just normal. The demons, the devils, they will try in any way to distract people of God.
Mashetani, mashetani watajaribu kwa njia zote kuweza kuwapoteza watu na kuwavuruga.
So after failing somebody, let's take this equipment and take them back to the camp.
Tukasema basi baada ya kujaribu sana tuchukue vyombo hivi na mitambo hii tuirudishe kambini.
At the camp, they were able to function.
Kule kambini viliweza kufanya kazi.
Back to the site,
Vikipelekwa eneo la mahubiri haviwezi kufanya kazi.
they could not function. Brothers, we prayed and prayed and prayed. 2 hours.
Ndugu zangu, tuliomba na kuomba masaa mawili.
And then you say, "God, now we are going back to the town now.
Tukasema Mungu, sasa tunarudi tu mjini sasa.
This is our last prayer."
Hili ni ombi letu la mwisho.
And the people, they're like this, just watching.
Watu wamekaa tu hivyo wanatuangalia.
After the last prayer,
Baada ya ombi la mwisho,
the PA system worked.
vyombo na mitambo ile ikafanya kazi.
We were so glad.
Tulifurahi sana.
So I stood there, started preaching.
Nikasimama na kuanza kuhubiri.
I had my chairman and my translator, like this lady here.
Kwa hiyo nikawa na mwenyekiti wangu na mkalimani wangu kama binti huyu hapa.
And
Na
by the way,
hata hivyo,
when she was young, I did the effort with her.
alipokuwa binti mdogo tulifanya effort huko pamoja.
I think I'll give you the gift.
Nadhani nitakupa zawadi.
Don't worry about that.
Usijali.
What was I saying?
Nilikuwa nasemaje tena?
Oh, yeah, we started preaching. Thank you very much.
Tulianza kuhubiri, asante sana.
When we started, the sand
Tulipoanza mchanga,
turned to be termite.
mchanga ukageuka kuwa mchwa.
Actually, I don't know, siaf.
Okay. See, sawa.
In French, they say fourmi rouge. I don't know in English.
That's the word in French.
Yeah, well, so the fourmi rouge came.
Kwa hiyo siafu wakaja,
Those big ones.
Zile kubwa kabisa.
They started beating people. The people were running, crying. The children were falling from the trees. They were everywhere.
Siafu wale wakatanda eneo lote, wakaanza kung'ata watu, watoto wanadondoka kwenye miti,
They were advancing.
na wakawa wanakuja wanapiga sauti.
The chairman said, "Pastor, let us run from here.
Yule mwenyekiti akasema, mchungaji, tukimbie, tutakuwa kwenye matatizo.
We'll be in trouble." As he was telling me, he was running already.
Na alipokuwa ananiambia tayari alianza kukimbia.
But I said, "My brother, I am not going anywhere.
Nikamwambia, ndugu yangu, siendi popote.
If they want to bite me, let them bite me here.
Kama wanataka kuning'ata waning'ate nikiwa hapa.
If they want to kill me, let them kill me on the battlefield.
Kama wanataka kuniua waniue nikiwa katika uwanja wa vita.
Don't run from battlefield.
Usikimbie uwanja wa vita.
The situation might be so difficult, but don't run away.
Mazingira na hali zinaweza kuwa ngumu sana, lakini usikimbie.
And I continue preaching.
Na nikaendelea kuhubiri,
Then they came and they looked at me.
na wakaja wakaanza kunitazama.
The fourmis rouges.
Hizo siafu
They made a very perfect circle
wakatengeneza mduara mzuri sana
and they stopped.
na wakatulia.
I continued preaching.
Nikaendelea kuhubiri.
So the other man, the translator said, "What's going on, Pastor? Tell me, why are you not running?" I said, "I'm okay here."
Na yule mkalimani akasema, mchungaji, nini kinaendelea huko? Nikamwambia niko sawa.
The devil can do a lot of things.
Shetani anaweza kafanya mambo mengi sana, ana nguvu,
He is very powerful. But when God says you will not cross here, this line,
lakini Mungu akimwambia huwezi kuvuka mpaka huu, hauwezi kuuvuka.
he will never cross. In fact,
Hata hivyo,
he can guard your house.
kwa kweli anaweza kuulinda mji wako.
There was a time
Kuna muda
a drunkard man was in a burial place.
mlevi mmoja alikuwa sehemu ya mazishi, akasema
And he said, somebody was teasing like, this is a small church, and what he was teasing us.
kuna mtu alikuwa anatukebei, hili ni kanisa dogo,
The drunkard said, "But this is a very powerful church, you don't know."
lakini yule mlevi akasema hili ni kanisa lenye nguvu sana, haujui?
And I said, look at that old lady.
Akasema hebu muangalie yule bibi,
We have tried a number of times to enter his house, but we could not, because whenever we want to enter, there is fire around the house.
tumejaribu kuingia katika nyumba ya yule bibi, lakini kila tukijaribu kuna moto.
You are protected.
Mnalindwa.
That's why we say, come before the Lord and give your offering, thanksgiving.
Ndio maana tunasema njooni mbele za Mungu na dhabihu zenu za shukrani, mtalindwa bure kabisa.
You have been protected freely. So they could not come, and we continued preaching.
Kwa hiyo siafu hawakuweza kuja na tukaendelea.
Don't run away.
Usikimbie.
All right. When people saw that,
Kwa hiyo watu walipoona,
5 people again gave their lives for Jesus Christ.
watu watano wengine wakatoa maisha yao kwa Yesu.
And one said, okay, I'm going to give you a plot.
Na mmoja akasema nitawapa eneo
You build your church. We are tired of these witch people.
muweze kujenga kanisa lenu, tumechoka hao watu wachawi.
We have seen God through you people.
Tumemuona Mungu kupitia ninyi, tumeona nguvu za Mungu.
We have seen his power. All right, now we have 10 people.
Sawa, sasa hivi tuna watu 10.
We continue preaching.
Tukaendelea kuhubiri.
Then the time came for us to do some baptism and close the effort.
Muda ukafika wa sisi kumaliza mahubiri na kufanya ubatizo.
We already have a humble house of prayer.
Tayari tuna nyumba ndogo kwa ajili ya sala.
We started worshiping there.
Tukaanza kuabudu pale.
Said now these witch people,
Sasa hao wachawi
they had a meeting and said, what can we do for this?
wakawa na kikao.
Because all the time we are defeated.
Wakasema sasa tufanyaje juu ya hawa watu, maana kila wakati wanatushinda.
They said, this time,
Wakasema wakati huu sasa,
while the pastor is baptizing,
wakati mchungaji anabatiza,
we will send the snake there, bite him and everybody else.
tutatuma nyoka pale anapobatizia amng'ate mchungaji na wengine wote,
And this will be over. He will die like other people.
na hii utakuwa mwisho wake kwa sababu atakufa kama watu wengine.
And somebody said, no, but we got to be very careful. These people,
Lakini mwingine akasema hapana, hebu tuwe makini hawa watu.
they don't worry, don't worry.
Wakasema msijali.
So we went to the baptism place.
Kwa tukaenda eneo la ubatizo.
When we went there,
Tulipofika,
I went in the river.
nikaingia mtoni,
I asked all people to come there for baptism.
Nikawaita wote wabatizwa wote kuja,
And the river was very clean.
na maji yalikuwa safi sana.
If you look, you can even see the stones down.
Ukiangalia vizuri unaweza kuona mawe pale chini ya maji.
It was a brook, it's not so big river, it was just like a brook.
Hayakuwa maji mengi sana, ilikuwa tu kama kijito fulani.
Then I said, okay,
Nikasema sawa, wa kwanza njoo, akaja.
first one come. Came. I said, when I was about to raise my hand,
Nilipokuwa najaribu kunyoosha mkono wangu,
people who were looking at me,
waliokuwa wakinitazama
they said, "Hey, there's a snake.
wakasema, "Hey, kuna nyoka, ondoka kwenye maji, nyoka, ondoka.
Get out of the water. Snake, snake. Get out. You're going to die. This is a very dangerous snake.
Huyu nyoka ni hatari sana, ondoka."
Get out." When I looked, I don't see the snake.
Nikiangalia sioni nyoka huyo.
I said, "Where is the snake?"
Nikasema huyo nyoka yuko wapi?
No, it's there, it's there.
Yupo.
Then I asked somebody who was on the other side, I said, "Tell me, what's going on?"
Nikamuuliza mwingine aliyekuwa upande mwingine, nini kinaendelea?
He said, "Just go on."
Akasema wewe endelea tu,
He didn't say there's a snake on. He said, "Just go on.
kuna nyoka hakuna nyoka, wewe endelea tu.
These people needs to be, but just go on."
Akasema hawa watu wanahitaji kubatizwa, kwa hiyo endelea.
And I was playing with the snake. I was playing. I was doing like this. I was pushing it this way, pushing it that way.
Kwa hiyo nikawa naisukuma nyoka hiyo, nasukuma hiyo nyoka.
And there were turtles were even actually doing like this. Ah, he's going to die any moment.
Kwa hiyo watu wanafumba macho wanasema atakufa huyu jamani.
Then I said, "Sarah,
Kwa hiyo nikasema Sarah, Sarah,
Sarah, because you have accepted Jesus Christ,
kwa sababu umempokea Yesu, nitakubatiza leo kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
I will baptize you today. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit." So there was a snake between me and the one who was going to baptize.
Kwa hiyo kulikuwa na nyoka kati yangu na mbatizwa.
I hold the head of the snake,
Nikashika kichwa cha nyoka bila kujua, lakini watu wanapiga kelele, na waliopiga ile picha,
not knowingly, but the people are making noise. And the people who took the pictures, the snake did not appear in the picture.
yule nyoka hakuonekana kwenye picha.
Demons!
Mashetani.
And I said, well,
Nikasema sawa, nikamshusha, nikamuinua.
I lowered her up. For the first time, I baptized a snake.
Kwa mara ya kwanza nilibatiza nyoka.
Let us stand for the word of prayer.
Tusimame tuombe.
I thought I should give you a mission story.
Nilidhani niwapatie kisa hichi cha utume.
We have had a long day,
Tumekuwa na siku ndefu
and it's about 7 now, 19 hours.
na ni karibia saa 1 jioni sasa.
Thank you for today.
Asanteni kwa ajili ya siku ya leo.
I really appreciate for you people.
Ninashukuru sana kwa ajili yenu.
Our sermon was not that long, but I'm sure you got something.
Hubiri letu halikuwa refu sana, lakini ninaamini mmepata kitu.
I keep saying, trust and believe in God.
Ninaendelea kusema, muaminini Mungu.
The demons are strong,
Mashetani yana nguvu,
but Jesus has always been defeating them.
lakini Yesu ameendelea kuyashinda nyakati zote.
Have courage and move forward.
Kuwa jasiri na endelea mbele.
And the Lord is beside you, in front of you, He is everywhere for you.
Mungu yupo kila mahali kwa ajili yako.
Trust Him.
Muamini.
Let us pray.
Tuombe.
Baba wa mbinguni, asante sana.
Our Heavenly Father, thank you.
Tunajua kabisa
We know it very well
kwenye usafiri wa majini, wa angani, wa nchi kavu,
that through all means of transport,
mashetani wamejaa kuua watu,
there are evil powers to kill people.
lakini tumejifunza kwamba ziko silaha
But we have learned there are weapons for us
ambazo zinaweza kutusaidia kupigana na mwovu.
that can help us to defeat the devil.
Jioni ya leo tukumbushe kuomba,
This evening, remind us to pray.
tukumbushe kusali.
Remind us to pray.
Hata kama tuna mmoja wetu hapa ambaye ana mashetani,
Even if there is one among us who is demon possessed,
aimbe, aombe, asome Biblia na akutegemee wewe, yataondoka kimya kimya.
may that person sing and pray and call upon your name so that those demons may go away from him.
Roho Mtakatifu hata siku moja hawezi kukaa na mapepo.
The Holy Spirit can never dwell with the demons.
Tulinde Baba, angalia biashara zetu.
Kindly protect us, Lord. Watch over our businesses.
Wakati mwingine hata watu inasemekana wanakuja wanachukua pesa, lakini sisi watu wako wasichukue pesa zetu.
Sometimes it is even said that people take money in different ways, but kindly protect us, Lord.
Wengine wanafanya hata biashara zisifanikiwe.
And sometimes the evil powers make our business unsuccessful.
Baba, tulinde, Tuliona jana kwamba unatembea na watu wako.
Father, protect us. We learned yesterday that you walk with your people.
Endelea kutusaidia.
Keep on helping us.
Lakini mara nyingi Baba, unapotusaidia
But many times, Lord, when you help us,
tunakusahau.
we tend to forget you.
Hatufanyi kitu chochote kwa ajili yako.
We do not do anything for you.
Hatujivunii wewe.
We are not proud of you.
Tuseme Baba, kwa hili ambalo umenifanyia
That, Lord, for what you have done in my life, that I will do something in my life.
Baba, nitafanya na mimi hivi. Wengi tukishafanyiwa tunajisahau Baba.
Many times when you do good to us, we tend to forget, Lord.
Tukumbushe.
Remind us, oh Lord.
Asante Mungu wa mbinguni.
Thank you, Heavenly Father.
Jioni ya leo nenda nyumbani na watoto wako.
This evening, go with your children.
Wengine nikiwaangalia wamekuja siku zote tangu tumeanza.
There are people who have attended for all days in these camp meetings.
Utakosa kuwabariki Baba?
Will you not bless them, Father?
Uwabariki sasa Baba.
Kindly bless them, oh Lord.
Wapatie amani ya moyo.
Give them a peace of mind.
Kuna vitu vyao wanavyovihitaji katika maisha wape.
There are things that they desire. Kindly bless them with them.
Wengine wameonewa,
Some have been mistreated.
wamesingiziwa,
Some have been ill-spoken.
wameibiwa,
Some, their properties have been stolen.
Watu wamewatazama vibaya wakati hawana kosa lolote.
And they are very innocent, oh Lord.
Jioni ya leo Baba, watembelee.
This evening, kindly visit them.
Wakikuomba wasikie.
When they pray unto you, hearken unto their prayers.
Ondoa makwazo yote.
Take out all troubles in their lives.
Baraka zako zikamiminike Baba kwa ajili ya watoto wako.
May your blessing flow in their lives.
Naomba katika jina lako Yesu Baba.
We pray in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi anayoendelea kutupatia, na hapo ndipo tunapofikia hitimisho la ibada ya leo. Ibada ya leo ilikuwa inarushwa mubashara kabisa kupitia channels zifuatazo. Ni neema ya pekee maana ibada yetu inarushwa na channels nyingi, hivyo ni nafasi kubwa kwa watu wengi zaidi.